أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika maeneo ya mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Hapa tupo Matambalale Kaskazini. Hawa mnaowaona ni waumini wa dini ya Kiislamu. Aliyokuwa mbele yetu ni shekhe mkuu na imamu katika masjidi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hapa mnapopaona huu msikiti ni eneo la nyuma, kama mnavyoona jengo bado halijaisha na msaada unahitajika wa kutosha. Shekhe, kuna jambo gani ambalo la kuwaeleza wapenzi watazamaji na waumini wa dini ya Kiislamu, hata wale wasiokuwa Waislamu, wale wasiompenda Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajifunze toka kwako hapa Matambalale?
Mimi kwa jina naitwa Ahmad Bakari Mwitu, ni imamu mkuu wa msikiti huu wa Masjidi al-Baqiya. Niwaeleze Waislamu wenzangu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wahtasimu bihablillahi jamia, tushikamane kwenye kamba ya Uislamu. Kwa hiyo tunaombwa, hiyo ni uelekezo. Yanawezekana wewe hata kama unapokwenda Dar es Salaam, kama ukuwa na masurufu utang'aa njaa, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo, masurufu yetu sisi kufanya ibada, ili kwa Mwenyezi Mungu tutakapokwenda basi tuwe na masurufu. Kwa hiyo Allah Allah, nawaomba Waislamu tafadhali sana, ala kulli hali, ili tushirikiane kwa pamoja. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wetu, imamu wetu amezungumza, tujiwekeze kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna leo na kesho. Imekuwa ndiyo desturi kwa vijana, hawataki kuingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu kufanya ibada, wala mabinti. Sasa mzee amewakumbusha, tupo katika kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Masjidi Baqiya. Mzee pia anasema
Huu msikiti tumeanza kujenga una miaka zaidi ya 3 kwa nguvu zetu zote Waislamu, wakina mama na kina baba, tumefanya shughuli hizi kujipambana kujenga huu msikiti, lakini hata hivyo bado nguvu zetu zimetuishia. Sasa tunaomba msaada, tunaomba msaada ili tumaliziwe huu msikiti ili tufanyie ibada. Na hata hivyo upande wa kina mama mpaka wakati wa mvua wanaswali, mvua inanyesha, lakini wao wanapambana kuswali, wanaloa. Kwa hiyo tunaomba msaada huu ufikie ngazi za juu kwa wote wanaohusika huko juu.
Changia katika ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla, ili kesho na kesho kutwa usamehewe madhambi yako. Kuchangia katika ujenzi huu, kwenye skrini zetu za chaneli Ndauka Islam TV utaona namba maalumu za benki na uongozi wa msikiti zinatembea hapo. Chochote utachokuwa nacho, tunakukaribisha katika ujenzi wa msikiti. Kampani katika kumalizia jengo hili.
Tunaomba kwanza watusaidie spika wa bunge, makamu wa rais na viongozi wote waliopo madaraka ya juu ili watumalizie huu msikiti ili tufanyie ibada kwa ajili ya Allah.
Kwa maksimamo huu msikiti unaweza kugharimu kuingia watu wangapi?
Huu msikiti kwa maximum wanaingia watu 60.
Msikiti huu mzee ndio shekhe wetu katika eneo hili Masjidi Baqia, anasema kwa hapa wanaweza kuingia watu 60. Lakini mzee, mbone msikiti unaonekana ni mkubwa zaidi ya 60?
Yani hiyo nimeweka tu makisio ya chini, naweza nikasema wanaweza kuingia zaidi ya watu 70 na kitu au 80, lakini wanapofikia watu kujaa, hata hivyo tunafikia mpaka watu kuswali nje.
Wao jambo lao kubwa ni kuwasaidia namna gani ya kuweza kumalizia Masjidi Baqia. Kama mnavyoona humo ndani msikiti ambao wanaswalia, ambao jengo hili limezunguka msikiti ambao walikuwa wanaswalia zamani. Unauliza nani tumuue na lini tudondoke? Mpenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawaombeni nyinyi nyote, uwe Muislamu usiwe kwa Muislamu, lakini sote tunaenda sehemu moja.
Sallallahu
Tuwachangie kwa ajili ya Allah, tujiwekeze kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyojua kijijini ni maisha ya zolful hali. Hata wao vilimo wanavyokuwa wanalima, pesa nyingi wakipata vikubwa wanamalizia kwenye madeni, hawafikii kwenye lile lengo au makusudio yale ambayo wanayataka. Kwa hiyo wanaomba msaada, tayari jengo limeshainuka, bado kumalizia. Usikose kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waweze kupata taarifa zetu. Ukiingia YouTube andika Ndauka Islamic TV utatukuta. Ukienda Facebook andika Darwesh Dua utatukuta. Instagram Darwesh Dua kwa herufi kubwa utatukuta. TikTok andika Ndauka TV utatukuta.
Tujalie tupate mwisho mwema. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu nakuomba utujalie tupate mwisho mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nikiripoti kutoka Matambalale, mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.